Hauwezi kukaa muda mrefu kama unataka vya mteremko, na huo ndio ukweli. Mzee wa watu aliamka asubuhi akaenda kutafuta riziki, kumbe wahuni wako nyuma yake. Wakati wanamhesabia kale ka pesa kakujikizi, wahuni wakajua kwamba ni pesa ndefu ya kuweza kuwafanya waage umaskini, yani waunawe kabisa, yani wasiwe maskini tena. Sasa yule mzee wakati anarudi nyumbani, kumbe wahuni wameshachora ramani kwamba ni wapi anakaa. Ilipofika usiku sasa, ndio akamwendea pale, wakagonga, "We mzee, hebu amka hapa." Sasa mzee alishtuka, akajua kwamba hapa tayari kimeumana, hawa watu hao hawanitakii mema. Alikumbuka alikoshinda. Basi mzee wa watu akasema, "Vijana wangu, najua mnachokitaka, msinizuru tafadhali, ngoja nitekeleze, najua kabisa mnataka nini." Anasema mzee wangu ndio maneno, tunapenda wazee wenye busara. Basi mzee Mungu kweli akampa busara, hekima na maarifa safi kabisa, wasijue kwamba hawa vijana wasijue kwamba anaenda kuchakaa. Akasema sasa mimi naogopa kufungua mlango kwa sababu najua mtaniua. Kwa hiyo mzee, tunafanyaje? Akasema basi mwe mnapitisha mkono hapa, mgawane hizi zilizopo. Basi mtu wa kwanza akaingiza mkono pale chini. Alipoingiza mkono, kumbe mzee mle ndani ana panga limenolewa vyema, ukiliangalia ni kama linataka kukutoa roho. Yaani linamtaka binadamu aliye hai. Bwana mzee alimshushia panga, kiganja kikadondoka mle ndani. Kijana yule aliyekatwa kiganja kupiga kelele kwake akasema, "Jamani, nimepewa za kwangu," ndo anatimuka. Mwingine akasema, "Hebu bwana mimi niingize mkono." Akaingiza. Mzee akashusha panga. Yule akapiga kelele akasema, "Jamani, 500,000 hii nimepata." Akatimuka. Watatu aliposogea pale akamwambia mzee, "Wengine umewapa 500,000, hebu fanya fanya malipo nipe hata milioni 1 mimi." Akasema, "Sawa kijana wangu, ingiza mikono miwili uchukue, kwani kuna shida?" Kumbe asijue kwamba mikono miwili inaenda kubaki mle mle, vile viganja viwili vinaenda kubaki. Mzee alimshushia panga ma! Yule kijana akapiga kelele akasema, "Jamani, nimekatwa! Wamenikata mikono." Sasa kulikuwa kuna jirani, jirani yake na yule mzee alikuwa ameamka sasa, akijua kwamba mzee anagawa mpunga. Aliposikia zile kelele, akasema hapana. Akaruka ndani akasema, "Mke wangu yuko nje, watu wamechakaa." Na alikuwa anataka vya mteremko. Alikuwa anaenda kujichomeka kwenye kundi ambalo halimuhusu. Kwa hiyo tuzoee kula vichache ambavyo ni vya haki, vya haramu.